Mapenzi matamu kwa mwenye kupenda na kupendwa. We, Trizah mamake Muraya pamoja na Karis wanazidi kugonga vichwa vya habari, wanazidi kututesa pale kwenye social media na mapenzi motomoto, yale ambayo haijaweza kupoa hata kidogo. Guys, karibuni sana kwenye account hii ya Director Dasi, na leo niko na habari motomoto kuhusiana na Trizah mamake Muraya kuweza kupost picha yake akiwa na Karis, our in-law hapa online, na kuna maneno ambayo ameweza kuyasema. Kwa hivyo kama ni mara yako ya kwanza kujiunga nami kwenye account hii, make sure umesubscribe alafu una ring kengele to turn on notification, ili ndiposa napoachilia kazi kama hizi sawia na hizi na zingine zaidi, unakuwa among the first people kujua ni nini ambacho kinaweza kuendelea. Na tunaona kwamba we Trizah nakwambia anazidi ku we nakwambia, yani nakwambia mapenzi yanazidi kunoga. So Trizah aliweza kupost na amepost si kitambo sana, amepost picha yake akiwa na Karis, yani akuwa amejilaza pale na Karis ameketi kando yake, na akaweza kuandika "Mko wapi leo, ama niwatumie pin mahali tuko we ama niwatumie pin mahali tuko", na akatag Karis hapo na akaweza kuweka tule tu emoji twa love twenye mmeshinda mkisema at least akipost aweze kuweka hizo emoji za love, na pia akaweza kutag Elda Kiongo Karanja na akaandika hapo wiku na akaweka question mark pale. Yani nakuambia hatutapumua, na ni kama sasa ndio yameanza kunoga kabisa. Saizi niliwaambia ni mbaya mbaya, hakuna kurudi nyuma, yani tunasonga tukisonga nako. Na kwa comment section pia watu wakaweza kukimbia hapo, na nataka sasa niweze kuwaletea comment section muweze kuona watu waliweza kusema nini. Na tunaona kwamba kuna huyu ambaye anafahamika kama Esther Bombach. Huyu ni best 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 damu wa Trizah, na akaweza kusema "I love this", na kisha akaweka emoji za love pale, na kisha tuko na huyu Elda Kiongo Karanja ambaye alikuwa ametagiwa pale akasema "We reke njuke tumeni pin we nakwambia aya ya mapenzi." Then mwingine akasema hapa "Trizah next time lean on his chest." Watu mmeanza ati "Trizah next time lean where? On his chest." Hapa Trizah naye akaweza kureply akasema "Tulia sijamaliza kupost." Hey, anasema "Tulia sijamaliza kupost." Alafu tuangalie watu wengine wanasema nini. Watu sasa hapo wameanza kucheka. Mwingine anaambia Trizah sawa, tunangoja sweetie. Mwingine anasema "Trizah mamake Muraya tunangoja kama." Mwingine "Hii ndio tunangoja mamu." We haya, kuna mwingine anasema "Post for us haraka haraka tutulie, usisahau tunakupenda." Then kuna mwingine anasema "Atulie mamu." We aha, hapa sasa kweli kinaeleweka. Wengine wanacheka tu, wengine wanacheka tu. Mwingine anasema "Trizah mamake Muraya still waiting Gasheri", na akaweka emoji za love pale. Haya, mwingine anaambia Trizah tumetulia. So watu wanangoja atuone Trizah akuwa amelalia Karis kwa kifua. Mwingine anasema "We are waiting kamam." Mwingine anasema "Post mbio mbio." We so haya, mwingine anasema "Sina lawyer, ebu nilale." Guy, angalia huyu anapost picha gani? Aha, haya kuna mwingine anasema "Haikosi kuna hiyo shot ni venye hajatuwekea amaje Trizah mamake Muraya." So huyu anazungumzia haikosi kuna ile picha yenye amelalia Karis kwa kifua. Haya, kuna mwingine anasema nini? "Hata wewe umeona it's cold." We sasa post watu wanaendelea. Kuna mwingine anasema "I tap this kind of love. Please my Karis was spares locate me." We haya, kuna mwingine anasema "Muko kwa ile place ilikuanga kwa success card. Very beautiful." Aha, Karisa akaweza kukomenda hapo akasema eti na akeke emoji za kucheka. Then kuna huyu anasema "Learn to use your hands well Trizah mamake Muraya. Niwaugue we." Haya, kuna mwingine anasema "Someone somewhere after seeing this." Nakwambia kumweza ni kuchemka. So watu wameweza kucomment that one dude, watu wanaangalia tu wana comment. Kuna mtu amesema "Trizah should use her hands well and I support." Hata mimi na support, sina option. Haya, kuna huyu anasema "There is always someone who checks only comments but never writes anything. How are you my love? I'm fine." Aha, kuna mwingine anasema "One term delayed is not one term denied. Kilgoris proverb." Then mwingine anasema "Bado hamja kupea picha tunataka, you can do better." Haya, kuna huyu anasema "Mnakaa fiti sana.
I love the kadress above the knee makes it more attractive. Then kuna mwingine anasema rudisha kichwa penye ilikuwa juu haikuwa hapo. Ui, Triza akaweza kumwambia nini? Hebu tuone. Triza akasema kwani unaniona we, akaweza kucheka. Then kuna mwingine anaweza kusema kilitupwa kama takataka kikaokotwa kama mbolea, keep shining. Alafu akamaliza kwa Kikuyu pale, na mwingine anasema umeamua vivo violence, arudishe tu, hatutamuuliza. So huyo anasema Triza arudishe kichwa mahali penye ilikuwa. Then tuweze kuendelea na comments. Kuna mtu anasema if beauty was a person. Then mwingine anasema every woman's dreams experience, ka hujawahi experience true love. Alafu mwingine anasema every girl needs a Karis. Then kuna huyu anasema the favor like Queen Esther is on another level. We. Then kuna huyu anasema continue serving love goals in my matrimonial phone Gacheri. Then kuna huyu anasema sometimes we keep on forcing issues. Sasa ona vile both couples are happy. Then kuna mwenye anasema hii relationship to take another level, tumengoja. Then kuna mwingine anasema tam, mwingine anasema when favor locate you everything go well. Then kuna huyu anasema he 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 reke enjoy chopper. Then kuna mwingine anasema my hands have got no manners, can't keep by themselves. Then kuna huyu anasema you can do better Aki, improve on closeness ha, at least itusukume hadi end month, ati hadi end month. Mwingine anasema hold him closer, na mwingine anasema Triza mamake Muraya, watu wangu, huyo ni Amy Auto Spares. Then kuna huyo anasema Muhana Wiga. Mwingine anasema giving color go Muraya sleepless night. So night. Sa mwingine anasema we know Bluetooth connected successful Triza kitambo. We, mwingine anasema next time karibia hapo kwa shingo. You looking good my people, na akeka emoji za love. Then tuangalie comments za mwisho mwisho. Mwingine anasema ewo, ona vile mna match beautiful, next time kiss pia ziambatane pamoja, tuko pamoja, akeke emoji za kucheka. Then kuna huyu aneka second chance in life. Alafu kuna mwingine anasema photographer. Mwingine anasema chei so lovely, Mungu ni mwema kila wakati. Then mwingine anasema nitumie pin. Mwingine anasema atiriri ama niwache. Mwingine anasema I know someone somewhere anasema hasikii mwili smart but in the ka feeling in him. Then absolutely stunning my dear beautiful people, wacha nichukue we. Mwingine anasema beautiful na ngoja pin. Mwingine beautiful na ahadi ni deni, hug yetu isikose leo. Watu bado wanakumbuka mambo na hug. Mwingine anasema hata sinanga pic kama hii na niko tu we, tabidi ujifunze kuvumilia. Mwingine anasema nini? Anataga hapo mwenzake Irene, anamwambia I told you I'm missing to go out, sleep on a green grass, see this one has go ahead of me. Then kuna mwingine anaambia Triza lean on the chest or that shoulder properly. Then mwingine anasema it loves him. Mwingine anasema nice, nice legs without tattoo marks. Sasa huyu anatafuta violence, huyu anatafuta violence. Hebu tuone watu wanasema nini pale. Amesema nice legs without tattoo marks. Huyu akasema in case of anything I'm your lawyer. Then mwingine akacheka akasema sure. Mwingine akasema we nani husikii lawyer wako anatafuta lawyer. Hapa nilijua anatafuta violence. Kuna mwingine anasema lazima ungesema ukweli. Mwingine akasema legit, mwingine akacheka tu pale. Then kuna huyu tuendelee, anaitwa Pastor Sarah anasema Gacheri you are blessed. Then kuna huyu anasema mastairo za picha wakuu mko fiti. Mimi naenda live TikTok on matters to do with mental health. Then kuna huyu anasema very nice. Mwingine anasema I love this girl and respect her. Mwingine anasema enjoy to the fullest Karembo. Acha nisome comment tatu za mwisho. Kuna huyu anasema last year there is a lady who liked my comment and she's now in Canada. This year two girls liked my comment and now one of them is in South Africa while the other one is traveling to Japan next week. I'm not saying you like my comment, just choose. We watu na konde. Mwingine anasema every girl needs this Emmy Emmys. Kuja twende huku. Then mwingine anasema I love you so much my guys. Then kuna Team Triza tumeanza kunona sasa. Then kuna mwenye anasema ako ka distance sijafurahia. Mwingine anasema God kama hii ndio nilikuwa na kushow that one dude si aongezewe maji KNH. We So guys, watu waliweza kucomment na watu wameweza kufurahia kwa sababu Triza mwenyewe alituprompt akasema, mnataka pin, ni pin location, unaona? So Triza mwenyewe aliweza kufurahisha watu na yani alikuwa anataka watu wakuje waone, unaona? Na watu wanapenda wakiona vitu kama hizi. So make sure unaachilia pia maoni yako, umeweza kufurahia ama hisia zako ni zipi concerning chenye Triza ameweza kupost. Wachilia pale kwenye comment section ili tuweze kujua una yepi ya kusema. Alafu kama huja subscribe, kama huja like, kama huja comment, kama huja share, make sure una subscribe, una ring kengele to turn on notification so that nikiupload kazi kama hizi unakuwa among the first people to get to know what is happening. Nawapenda sana, thank you so much for the 3000 subscribers. Wacha tusukume mpaka 4000 na tutazidi kugrow. My name is Director Dasi. Have a wonderful evening.